Ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.
Yes. Jamaa, msinihukumu kwa hili bwana.
Hey. Yeah.
Yaani sasa kila mmoja ameshikilia nafasi ya madras. Ulikuwa upendi madras. Unajua madras, mnajua shule ya madras kulikuwa na bakora nyingi sana kwa kipindi kile ambapo
Yeah. Ebane. Yeah. Hapa sasa wanangu, inabidi kama hii shughuli kama niendeleze mimi hapa. Mzee mwenzangu vipi? Mzee mwenzangu vipi?
mimi sielewi au sinifanyie.
Ah. Bana, pana keki imeingia hapa ndani na ni keki ambayo imeandikwa Happy Birthday Dullah, imetengenezwa na East Africa TV.
Wewe tafadhali wewe.
Ni vipi?
Angalia hili jina wewe.
Baba umeitoa toa vipi sasa hivi bila mwenyewe kujua?
Bana mimi sielewi. Yaani una leo, yani msinifanyie hivi. Maki huku naambiwa madras some.
Mama Tami.
Jamani.
Mama Tami katisha.
Da, asanteni sana sana sana. Kuna kundi limeingia la watu mndani. Wameletea keki bana. Lakini hii keki imetoka kwa Mama Tami bila shaka.
Mama Tami jamani, Galbi.
Naona Galbi hapa chini. Galbi si mpenzi, yani khani. Mambo ya Kiarabu hayo.
And by the way, tupo na producer pia Planet Bongo East Africa TV, Malcolm John, John mzee.
Hatari sana. Jamaa. Noma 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 noma.
Malcolm director, MC maneno.
Yeah. Yeah, kwanza napenda kumpongeza Dullah Planet
Noma sana.
Yeah.
kwa siku yake ya leo, siku ambayo nadhani yeye mwenyewe anatokea, yani siku kubwa sana kwake, na mimi kama bonge la presenter yangu kupitia Planet Bongo East Africa TV, au sio?
Azim. Nice one. Yeah.
Naheshimu kazi yake, naheshimu ambacho anakifanya kwa muda mrefu.
Yeah.
Namtakia kila laheri katika kazi yake ya utangazaji. Dullah, happy birthday to you my man.
Amin inshallah. Amin inshallah. Shukran sana, shukran sana.
Ebane, tupo pia na producer Planet Bongo East Africa Radio, Grayson Gideon. Achana, mwache ongee, mwache ongee. Hii ni celebration, shughuli yangu sasa hii.
Hey, yama.
Tia neno hapo.
Hatari.
Bana, mimi nishaongea mengi sana, lakini nachoweza kusema ni kwamba happy birthday brother.
Yeah.
Unajua vile ambavyo tulianza na hapa ambapo tumefika sasa hivi kwenye hii serikali yetu.
Of course.
Yeah.
So nakuamini sana mzee,
Hatari.
Yeah.
appreciate, kila la heri na
Yeah.
Salute.
uongezewe miaka mingi sana bro.
Salute.
Mkaribishe basi Suzy.
Yeah. By the way, tuko na presenter kutoka E-News ya East Africa TV anaitwa Suzy. Sijui hivi amewahi kusikika kwenye radio ya. Ilikuwa birthday yako.
Hey, yeah. Oh my God, yeah.
Ya karibu ongea kitu kwa ajili ya Dullah.
Actually.
Hey, yama.
Hey, bana, mimi kitu kimoja tu ambacho naweza kusema kwa niaba ya E-News, watu wote, happy birthday to you Dullah. Unajua wewe ni mtu ambaye moja kati ya presenters wakali sana Bongo, unaelewa?
Thank you. Really?
Yeah, actually yes. So happy birthday to you. Endelea kufanya vitu vikubwa kama unavyofanyaga.
Shukran sana.
Si unajua unavyofanyaga.
Yeah. Hivyo.
Ah, yeah.
Sasa umbeba keki tumweke wapi? Maana hapa pana David Runyagira Ruaka.
Oh! Mzee mwenyewe.
Hey, of course, of course.
Mzee baba.
Mzee.
Mzee baba.
Bwana, kwanza hongera sana.
Yeah.
Shukran sana.
Lakini pia nimependa kwamba mna AKA moja nzuri sana hapo nyumbani.
Oh. Basi natosha, natosha.
Hongera sana.
Yeah.
Nyumbani.
Hiyo AKA ya nyumbani nimependa sana.
Galbi.
Galbi.
Sasa wewe ni moja kati ya watangazaji ambao ni bora sana Tanzania na Afrika Mashariki.
Shukran. Shukran sana.
Kwa hiyo tunakuombea maisha marefu, matamu na kipaji kiendelee kubakia hivi hivi.
Asante sana.
Ameita.
Asante sana.
Kama Kaseja alivyofanya jana kule.
Oh.
Sawa, tupo na Arnold Gosbert kutokea Super Mix East Africa Radio.
Mpenda watoto.
Mpe wadogo.
Watoto wadogo tafadhali.
Ay, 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 ay. Of course napenda watoto wadogo.
Yeah.
Bwana Dullah, na wewe leo ni mtoto mdogo, kwa hiyo pia nimekuja kujumuika humu kukupa hongera, hongera kubwa sana.
Of course. Shukran sana, shukran sana, shukran sana.
Mimi niseme neno moja tu ambalo labda hujawahi kulisikia kutoka kwangu.
Yeah.
Niko zamani sana na kuchungulia kwenye kioo, nilikuwa natamani siku moja tufanye kazi pamoja, lakini moja ya ndoto yangu imetimia, kwa hiyo big up sana.
Oh. Hongera, hongera sana. Karibu sana.
Na mama mbeba keki.
Mwenyewe huyo.
Nipishe babu eh.
Jamaa.
Scholastica.
By the way, mimi sitaanzia kwenye utangazaji.
Yeah.
Mimi nadhani Dullah namuona kwenye upande mwingine. Acha nianze kuzungumzia kama familia. Ni mume bora, ni
Of course.
Okay.
baba bora kwa watoto wake.
Okay.
Kwa hiyo
Okay.
Naanzia tafadhali. Na mimi ni mtu wa karibu kwenye familia yake, naanzia hapo. Kwa hiyo ni baba bora, ni mume bora, hongera kwa hilo.
Yeah.
Asante.
Yes, ume maintain sana, uko kwenye game muda mrefu, lakini Mama Tami tunamuona ni yule yule. Changamoto ni nyingi, lakini umeweza kuzi.
Miaka 7 kwenye ndoa.
Yes, kwa hiyo yeah.
Sio mingi sana.
Umeweza. Nyinyi kwenye upande wa pili, moja kati ya watu ambao kiukweli sikuwahi kuwaza kufanya nao kazi, sikuwahi kuwaza kukutana nao, nilikuwa naishia kuona kwenye TV tu.
Yeah.
Wakati ule wanaanza kusearch kumtafuta, ilikuwa ni Salama anafanya kipindi, then after Salama ukawa umechukua wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nilifuatilia ule mchakato mzima na nini, ulivyochukuliwa ukasema yes, he's the superstar and you are the best presenter ever.
Thank you.
Hongera pia and happy birthday na kutakia maisha marefu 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 mno.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Okay, kuna issue moja kama producer, unajua hii mwisho wa siku hii ni show yangu na professionally inasema kwamba haturuhusiwi kula vitu vitamu wakati tukiwa tunaenda hewani.
Sasa ile keki tunafanyaje?
Show inaendelea, kwa hiyo Dullah hutaruhusiwa kula chochote na nisikitike kutangaza hilo.
Of course.
Lakini baada ya hapo nadhani kuna party sehemu nyingi sana na moja itakuwa. Malcolm unataka kuongea kitu sio?
Yeah, tunagana mwisho mwisho, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo najua kwa watu wote ambao wanatazama show ya Planet Bongo East Africa TV, tunakutanaga pale saa 3 siku ya Jumatatu, siku kama leo Dullah atakuwepo pale.
Yeah.
Na leo tutaenda kuongea na wasanii ambao tunaweza kusema ni chipukizi, lakini kazi zao zinaweza labda kutokupenya katika zile sehemu ambazo zinahitajika. Kwa hiyo tumetoa nafasi hiyo kama Planet Bongo East Africa TV.
Yeah.
Tuko na Edu Boy, alafu tuko na Samolai, alafu kingine ile show ya Late JD kama unakumbuka siku ya
Yeah.
Jumamosi.
Jumamosi, eh?
Jumamosi, yeah.
Ijumaa mamen.
Jumaa.
Yeah, ilikuwa Ijumaa usiku. Kwa hiyo kama hujaona chochote basi tazama Planet Bongo ya East Africa TV saa 3, utakutana na mwanadada Late JD, albamu
Yeah.
Come on, bro.
yake ya 7 anasema inaitwa Woman.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwepo leo pia, au sio?
Nice.
Ben Paul na tatu zake chafu leo.
Nice. Nice.
Yeah.
Oh yeah.
Okay, aha. Lakini pia usikose kuangalia news saa 12 kamili jioni. Hakikisha uko kwenye TV yako, una check tinga lako namba 1 kwa vijana ama leo ma story mob tumekuandalia vitu vikali, vitu vitamu. Nizidi kama Msami povu limemtoka, ni nani kamtoa povu?
Huh?
Hizo story zote tunazipata wapi? Ndani ya News kupitia East Africa TV. My name is Suzy baby.
Yeah.
Pale pembeni kwa Sam Misago. This is how we do it.
Mtaki, unakimbia.
And actually,
Mshika kamera anaitwa Mtaki Gamba kutoka E News East Africa TV. Mr.
Mambo vipi kwanza?
Producer.
yeah.
Dullah nakupa big up. Happy birthday.
Shukran sana. Asante mwanangu.
Mtaki Gamba hapa. You know, mimi kabla hata sijaja huku ndani, Dullah nimekuwa nikikubali.
Ndio, ndio.
Mbali na utangazaji katika lifestyle, watu wengi wakiwa mastaa wanakuwa na skendo, lakini Dullah sijaimsikia kwenye skendo. Naweza nikasema kama nitakuja kuwa mtangazaji basi Dullah atakuwa ni mtu kioo changu nachokiangalia.
Nice one.
Waingereza wanasema role model.
Shukran, shukran, shukran.
Honestly speaking, nakukubali. By the way, watu waendelee kuangalia E-News.
Asante sana brother.
Tuna story ya Harmorapa kilichomkuta usiku wa kuamkia leo.
Yeah.
Msiache kuangalia E-News saa 12 kamili jioni.
Oh yeah.
Yeah.
Jamani asanteni sana, shukran sana. Timu nzima ambayo imekuja humu ndani na leo kweli siku nzuri sana.
Yeah.
Sikwambie mtu kitu babu.
Sio mchezo. Sio mchezo.
Keki moja matata sana. Shukrani pia kwa Mama Tami, mke wangu mpendwa, kwa haya ambayo unaendelea kuyafanya. Najua yako mengi zaidi.
Asante.
Una hasira ila fureshi. Haya bana. Asante pia kwa Airtel ambao tuko nao kwenye saa ya pili ya Planet Bongo.